Jamii ya Wapemba inayoishi katika kaunti ya Kilifi imejitokeza na kuisihi serikali ya kitaifa kuitambua jamii hiyo na kuisajili kama moja ya makabila ya humu nchini. Zomolo Wanje alikutana na watu wa jamii hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika taarifa kwa wanahabari afisini mwake baada ya kikao cha kamati ya haki na sheria katika kaunti hiyo, katibu wa bunge la Kilifi Michael Ngala amekiri kupokea ombi la jamii hiyo.
We received a petition by the Pemba community for registration as Kenyan citizens on 13th of March 2020. And as a county assembly, when we receive a petition, we look at the admissible aspect of the petition, and we saw that the petition conforms to the petition of County Assembly as per Procedure Act 2016 and the standing orders of the Kilifi County Assembly, Standing Order number 199.
Mwenyekiti wa kamati ya haki na sheria katika bunge hilo Scholastica Odit sawa na mwakilishi wadi wa Kakuyuni Nixon Mramba wamesisitiza haja ya kutambuliwa kwa jamii hiyo kama kabila humu nchini ili wapokee huduma bila unyanyapaa.
Kusema kweli, hii kazi si yetu, hii kazi ni ya the National Assembly. So kwa vile sisi tumefanya kuletewa katika county level na wengi ni wakaaji wa hapa na wanakaa kwenye ufuo wa bahari, tukasema si vizuri tupuuze. Kwa hivyo ndio maana tulichukua hii nafasi ya kuweza kukaa chini kama komiti kuweza kuwasikiza na kusikia malalamishi yao na kutaka kujua ni kwa nini wanataka kuwa mahali hapa, maanake wamekuwa hapa tangu enzi na enzi.
Tukishakumaliza kuandika report, tuta recommend kwa national government vile vile kama vile ambavyo Wamakonde wamekuwa wametambuliwa kwamba ni kabila lingine la Kenya, hawa pia tunao, tutaomba kwenye hiyo ripoti yetu kwamba serikali yetu tukufu ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta iweze kuwatambua Wapemba kama jamii ama kabila moja ambalo liko hapa Kenya.
Mramba amefichua kuwa baadhi yao wametumia mbinu haramu kupata vitambulisho nchini kutokana na mahangaiko na unyanyapaa wanaoshuhudia nchini.
Tumeweza kuwahoji na wakakubali, hawakutuficha kwamba kwa sababu hapa Kenya huwezi kufanya lolote bila kitambulisho. Huwezi kufungua bank account, kukitokea chakula ya msaada huna kitambulisho huwezi pata. Imebidi kuna wengine wametafuta nje panya routes za kwenda kugeuza majina ili wapate kitambulisho, lakini sio njia halali, maanake inabidi ubadilishe jina lako ili uweze kupata kitambulisho. It is not fair. Kwa hivyo tunasema badala ya kwamba waende chini chini kugeuza majina ili wapate vitambulisho, tunataka serikali iweze kuwatambua kama Wapemba wa Kenya ili wapate vitambulisho kihalali.
Jumla ya Wapemba 7,000 wanadaiwa kuwa nchini hasa katika ukanda wa pwani. Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga ya Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.